Tuanze ajira kwa watoto kwa pamoja.
Kuajiri watoto wakiwa na umri mdogo hasa katika kazi za suluhu ni janga linalokabili mataifa mengi duniani. Janga hili limeota mizizi na kuenea katika jamii. Hata hivyo, mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali yamejifunga kidogo kukabiliana na tatizo hili. Ajira ya watoto imewadumishia hadhi zao kama binadamu. Ubinadamu wao umenyongwa na wenye uwezo. Ni dhahiri shahiri kuwa umaskini katika aina ya mtoto umechangia pakubwa katika kuendeleza janga hili. Mathalani, anaweza kuwa yatima au kama ana wazazi ambao hawamjali. Wengi wao hutoroka nyumbani ili kujiepusha na dhuluma za wazazi wao. Hivyo basi, hujiingiza katika utendaji kazi wakiwa wangali wadogo mno. Hii huwa ndiyo njia ya pekee ya kujiamini. Watoto hao huajiriwa kazi pahali pengi, shambani, nyumbani na hata viwandani. Katika sehemu hizi, watoto hawa hufanya kazi kama vile kupalilia, kuvuna, kunadhifisha nyumba, kupakia na kupakua bidhaa miongoni mwa kazi zingine. Wao hufanyishwa kazi za kila sampuli na kutekeleza shughuli hizo kwa saa nyingi mno. Wanaotumika nyumbani, kwa mfano, huwa wa mwanzo kuamka na wa mwisho kulala. Malipo wayapatayo hayaridhishi kuitwa mshahara. Mara nyingi waajiri wao huwapa chakula tu na kudai ni mshahara tosha. Wengi huwapa vibaba vya nafaka wachukue kama mshahara. Wanateseka kweli. Hali ikiwa hivyo, maskini atavaa nini? Atajikimu vipi katika mahitaji mengine ya maisha? Katika hali hii, watoto hukumbwa na shida chungu nzima. Wanapopatwa na magonjwa hufukuzwa kazini kwa kuonekana ni watu ambao hawana tija yoyote. Wingu la simanzi huwafunika. Mbali na athari mbalimbali kwa watoto, taifa zima pia hupata maafa. Kwa mfano, vifo vya watoto husababisha upungufu wa watu wa kutegemewa katika ujenzi wa taifa. Watoto wanapokosa elimu, kutakuwa na upungufu wa watu waliohitimu katika nyanja mbalimbali za kuendeleza uchumi, siasa na shughuli nyinginezo muhimu za kitaifa. Serikali imechukua hatua mbalimbali katika kukabiliana na tatizo la ajira ya watoto. Elimu ya msingi imefanywa kuwa ya bure. Hatua hii imedhibitiwa zaidi na serikali kwa kutoa himizo kwa wazazi wote kuwapeleka shuleni watoto waliofikia umri wa kwenda shule. Watakaokiuka amri hii watachukuliwa hatua kali. Ili kufanikisha mpango huu wa elimu ya bila malipo katika shule zote za msingi na upili za umma, pesa zimetengwa kugharamia mafunzo kwa walimu, ununuzi wa vifaa zaidi pamoja na ujenzi wa madarasa.
Ili kutosheleza mahitaji ya ongezeko kubwa la wanafunzi. Mashirika yasiyo ya kiserikali yamehamasishwa katika kushiriki kufanikisha mpango huu. Katika sehemu nyingi nchini, mashirika haya yameanzisha na kupanua miundo msingi ya kielimu. Baadhi ya mashirika haya yameanza kutoa chakula bila malipo kwa wanafunzi. Vijana wanaorandaranda mitaani wameondolewa na kupelekwa shuleni au kwenye vyuo mbalimbali vya kiufundi ili kuwapa mafunzo kama ya useremala, udereva, uashi au uhazili. Ni tumaini la serikali kuwa vijana hao wanapohitimu wataajiriwa na wawe wa kujitegemea na kutegemewa. Umma umehamasishwa ili kutambua na kuzingatia elimu kwa watoto kama njia thabiti ya kuleta maendeleo kwa watoto hao na taifa kwa jumla. Taifa lenye